يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. ويقول أيضا تبارك وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. أيها الأحباب، الله تبارك وتعالى atuambia ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, katu musifarakiane katika kushika kamba kama hiyo. Lakini wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala alokuneemesheni nyinyi. Neema gani? Idh kuntum a'daan, pindi mlipokuwa nyinyi ni maadui, baadhi yenu hamsikizani, mwauana baadhi yenu kwa baadhi, vita haviishi baina yenu, mashonde na chuki za aina mbalimbali, Makuraishi baina yao na katika makabila ya Madina, Ausi na Khazraj, vita ambavyo vimeripotewa miaka nenda rudi, Ausi na Khazraj wanapigana. Ukiangalia asili yao hawa ni ndugu. Allah tabaraka wa taala waambia sasa, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mola dhidi yenu alokuruzukuni neema hiyo. Kipindi gani? Idh kuntum a'daa, zama mlizokuwa nyinyi ni maadui baina yenu kwa baina yenu, hamsikizani baina yenu. Allah tabaraka wa taala asema fa'alafa baina qulubikum, Allah tabaraka wa taala akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Zile ule uadui uliokuwepo baina yenu ukafutwa na Allah tabaraka wa taala. Zile chuki zilizokuwepo baina yenu Allah tabaraka wa taala akazifuta. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukapambaukiwa nyinyi kwa neema ya Uislamu, kwa neema ya dini, mukawa ni ndugu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukapambaukiwa nyinyi kwa neema ya Uislamu, mukawa ni ndugu nyinyi. Maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam afikia kuyazungumza, asema almuslimu walmuslimi kalbunyan, Muislamu na Muislamu mwenzie ni mfano wa jengo, yashdu ba'dahu ba'dha, moja yashika jingine. Huo ndio udugu ambao Allah tabaraka wa taala atuambia tukumbuke neema hiyo, tulivyokuwa ni maadui sisi, na sisi tuje katika jamii zetu tukumbuke tulivyokuwa ni maadui wa haki. Allah tabaraka wa taala akatukutanisha katika haki. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, bali na kuwaunganisha tu baina yenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkapambaukiwa mkiwa ni ndugu. Tumekusudia katika khutba kama vile hizi tuelezee silsila chini ya unwan al-ukhuwa al-imaniyya fi al-Qur'ani was-sunnah an-nabawiyya, udugu wa kiimani katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Khutba hizi zitaenda kwa episode, vipengele mbalimbali, ambao kwamba khutba zetu silsila zote zitakuwa na unwani 9 biidhnillah tabaraka wa taala, sawa ni msikiti huu ama msikiti mwingine. Lakini unwani ya leo itakuwa ni udugu wa Kiislamu, al-ukhuwa al-islamiyya, ule udugu wa Kiislamu sasa ambaye sisi tunaenda kuuzungumza. Ni gani huo udugu wa Kiislamu? Udugu wa Kiislamu ni ule udugu ambao kwamba Waislamu waungana kwa sababu ya dini yao. Kilichowaunganisha na kuwa pamoja wao ni dinuhum, dini yao, Si ukabila, si nasaba, si kujuana, si lolote. Udugu wa kiimani, udugu wa Kiislamu ambao huwa anautaja Allah tabaraka wa taala, atuambia tuukumbuke sana, tuukumbuke sana ndani ya Qur'an. Udugu huwa ayuha alahbab ndio ambao kwamba Allah tabaraka wa taala, Mtume wetu alayhi salatu wassalam atuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu, fi shatta buqa'i al-ard, katika pande zote za ardhi. Muislamu wa Tanzania, Muislamu wa Kenya, Muislamu wa Uganda, Muislamu wa Rwanda, Muislamu wa Afrika, Muislamu wa Marekani, Muislamu wa Saudi Arabia, wa Yemen, wa Misri, wote ni Waislamu. Hawa wote ni ndugu. Na huo ndio udugu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala anauthamini sana mbele yake, ambao kwamba bihi nahya wa bihi namut, kwa udugu huo twaishi na kwa udugu huo twafa sisi, kwa udugu wa Kiislamu. Udhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala kwenu mlipokuwa nyinyi ni maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah tabaraka wa taala akakuunganisheni baina yenu. Ayuha alahbab, udugu huu wa Kiislamu ni udugu uliojengwa na misingi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, udugu ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ametuambia tushikamane nao, i'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala nyote Waislamu. Hiyo kamba ambayo kwamba ni urwatul wuthqa, la ilaha illa Allah. Ukiitamka wewe Muislamu la ilaha illa Allah, basi wewe na Waislamu wenzio wote wa duniani mmeungana. Mtume alayhi salatu wassalam alifanya juhudi kubwa sana katika kutengeza udugu kama huu, udugu ambao uliwagharimu baadhi ya masahaba kuvunja udugu wao wa nasaba sababu ya udugu wa dini. Walivunja udugu wao wa nasaba sababu udugu wa nasaba hauna masalihi mbele ya Allah tabaraka wa taala ila ikiwa ni mwema. Lakini hata kama ni ndugu yako katika nasaba, mamako, babako, kakako, madamu hajashika la ilaha illa Allah, madamu hajakubali dini ya Uislamu, udugu wenu huo utakuwa ni udugu usiokuwa na maslahi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Litalokutaka tuwe Muislamu kuendelea kuhifadhi udugu huo katika misingi ambayo kwamba haitaharibu dini yako. Lakini ikiwa kupitia udugu huo itakuwa waharibu dini yako, basi ni aula uvunje udugu huo, usimamishe udugu wa kiiman na usimamishe udugu wa Kiislamu. Almuslimu akhu almuslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Bihi nahya wa bihi namut wa bihi nadinu ad-dayyan. Kwa udugu wa Kiislamu twaishi, kwa udugu wa Kiislamu twafa, na hiyo ndiyo dini yetu tumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ayuha al-ahbab, tukizungumzia udugu wa Kiislamu haina maana ya kwamba huu udugu mwingine hauna nafasi katika udugu wa Kiislamu, lakini udugu huo wa nasaba utakuwa na nafasi kubwa sana ikiwa ndugu yako katika nasaba atakuwa ni Muislamu, sababu kwake kutakuwa kuna haki mbili, haki ya Uislamu na haki ya nasaba, haki ya Uislamu na haki ya nasaba. Lakini haki ya nasaba haiwezi kuwa na nguvu mbele ya haki ya Uislamu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala tutajia ndani ya Qur'ani asema huu udugu huu watu walionao, huu udugu huu wa nasaba ambao kwamba watu wako nao, Allah asema yauma alqiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yawm al-qiyama watu watakimbia ndugu zao. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, watu watakimbia ndugu zao. Ni udugu gani huu? Ni udugu wa Kiislamu? Hapana, ni udugu wa nasaba huu. Udugu wa nasaba, watu watakimbiana, watu watakimbiana. Yubassarunahum, wakionyeshwa ile hali ya yaum al-qiyama. Yawaddu al-mujrimu, atamani yule mtu ambaye kwamba ni mujrim, mtu muovu. Nani muovu? Muovu ndio atatamani tamanio hili. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Atatamani muovu lao angetoa fidia kwa adhabu ya Allah tabaraka wa taala kwa kutoa watoto wake. Si hawa watoto wako leo ambao kwamba kila ukenda ni watoto wako tu, ukimpeleka madrasa akadora na mwalimu basi walia wewe, kachapa kidogo tu na mwalimu basi ili ahifadhi Qur'ani, waona kama kaonewa sana. Huyo mtoto wako huyo umemlea kama yai, siku ya kiyama wa kwanza kumkimbia ni wewe babake, wa kwanza kumkimbia ni wewe babake. Wasema lau yaftadi min adhabi yawmaidhin bibani, ndio kwanza, ya Rabbi, mwanangu huyu potelea pote, mtoe mimi msalimike. Wa sahibatihi wa banihi. Lakin kadhalik kama katika suratu Abasa Allah tabaraka wa taala akataja wa sahibatihi wa banihi yawma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mwanadamu atamkimbia ndugu yake, ndugu yake. Hizi aya za Qur'ani zilivyo, Allah tabaraka wa taala alivyotaja yauma yafirru almar'u min akhihi, lakini katika aya niliyotangulia kuisoma mwanzo Allah tabaraka wa taala asema yubassarunahum, katika sura Sala Sail, yubassarunahum, suratul Ma'arij, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi. Hapa Allah tabaraka wa taala akaanza na watoto, lakini katika hii aya suratu Abasa Allah tabaraka wa taala akaanza na ndugu. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika hii aya ya mwanzo yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, hapo sasa baada ya kuwa kila kitu kiko tayari, ashaona adhabu yake, hawezi kukimbia, hawezi kukimbia kwenda pahali popote, wala hawezi kuzungumza lolote. Asema ya Rabbi, nitoe watoto wangu fidia hapa, nitoe fidia watoto wangu hapa, kwa sababu sina la kufanya. Lakini katika aya suratu Abasa Allah tabaraka wa taala asema yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba mwanadamu atamkimbia ndugu yake. Atamkimbia ndugu yake sababu gani? Ile ni mashhad sa'b, ule ni muonekano mzito sana. Sisi tumezoea sisi katika matatizo, wa kwanza kumwambia utamwambia kaka yako ama ndugu yako. Matatizo mazito yametokea, huwezi kimbia kumwambia bibi yako, utamwambia kakako, kakangu kuna swala fulani, tufanye swala fulani. Sasa huu ndugu wa Allah tabaraka wa taala sema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, na mamake pia na babake, wa sahibatihi wa banihi, na watu wote na wake zake pamoja na watoto wake, wa man fil ardi jami'an, na watu wote walioko ardhini, thumma yunji, kisha yeye aokoke. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين البر الرحيم يحب عباده الذاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وبعد. أيها المسلمون، مرة الثانية أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى فلقد فاز المتقون. أيها الأحباب، الله تبارك وتعالى سمى الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Wale watu wa karibu, watu wa karibu, majirani, ndugu, يوم القيامة baadhi yao watakuwa ni maadui, ila wale ambao kwamba watakuwa na udugu wa Kiislamu, udugu ambao kwamba ndio tunauzungumza hivi sasa, Udugu ambao kwamba Mtume alayhi salatu wasalam atuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Udugu huu ndio ambao kwamba utabaki yaum alqiyama. Ama udugu usokuwa huu yaum alqiyama, Allah tabaraka wa taala asema watu watakimbiana, watu watagurana, watu watahamana, watu watakatana, ila udugu wa Kiislamu ndio utabaki. Walidhalik, kutokana na haya maelezo tuliyoyapata kutokana na udugu huu, natakikana tudumishe udugu wa Kiislamu, na ndiyo itakuwa silsila ya khutba zetu zijazo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, hamna kitu cha thamani kilichobakia baina yetu hivi sasa zaidi ya hii dini. Hakuna kitu cha thamani kilichobakia kwetu hivi sasa zaidi ya dini ya Kiislamu. Tudumishe udugu wa Kiislamu, tusimamishe udugu wa Kiislamu. Allah tabaraka wa taala atusaidie. Yawezekana ndugu yako lam talidhu ummu, hakuzaliwa na mamako, lakini akawa na thamani zaidi hata ya mtu ambaye kwamba amezaliwa naye na mamako. Sababu gani? Sababu ya dini. Hiyo ndio neema ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuambia, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, kwa neema ya Mola wako itawanye, isambaze neema ya Mola wako. Neema gani? Neema ya Uislamu, neema ya dini, neema ya haki, neema ya manhaji ya sawa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rudd al-muslimina ila dinika raddan jamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ibadika ar-rashidin wa aqim as-salah.